Asante kwa kuendelea kufuatilia video katika chaneli yetu. Na karibu tena katika chaneli ya Gold Empire. Kama ni mgeni, hakikisha una subscribe pamoja na kulike video, pia unaweza kucomment kile ambacho ungependelea kuweza kujifunza. Ila kama ni mwenyeji na si mara yako ya kwanza kutazama video zetu, basi nikwambie karibu tena. Ni katika darasa jingine la Adobe Premiere Pro, na katika siku ya leo tunakwenda kujifunza ni jinsi gani unavyoweza kupunguza mitikisiko katika video. Njia hii ya kupunguza mitikisiko katika video inafanya kazi vizuri endapo video zako zinakuwa hazina mitikisiko mikubwa. Hivyo basi ni vyema kuweka akilini wakati unashoot video uweze kuwa makini sana kupunguza mitikisiko katika video. Kama unavyoweza kuona tuko ndani ya Adobe Premiere Pro na tutaanza na kuimport video kama tulivyokuwa tumeweza kujifunza. Nita import video ambayo tutakayokwenda kuitumia katika project hii ya leo kama hivyo. Baada ya hapo mimi nitaassume kwamba wewe umesha edit video zako, umeshazikata, labda kuweka audio na kufanya vitu kama hivyo. Baada ya kuimport video utatengeneza timeline sequence kama hivyo. Ukiangalia katika kona huku kuna mitikisiko ambayo inatokea kwa sababu ya ile movement ambayo nilikuwa nikiifanya katika kamera. Ili kuitoa mitikisiko tuta apply effect ambayo inaitwa warp. Hapa nita search warp. Hii hapa nitaichukua kisha nitaiweka katika video. Baada ya hapo nitakuja katika effects control. Hapa unaweza ukaona warp stabilizer imeanza kufanya kazi, na hii itachukua muda mrefu au muda mfupi kulingana na uwezo wa kompyuta yako pamoja na urefu wa clip ambayo unayoifanyia stabilization. Kwa hiyo utaiacha mpaka itakapoweza kumaliza hapa katika 9% itakapofika 100%. Mpaka hapo imeshamaliza kustabilize katika kompyuta yangu kwa klipu ndogo kama hiyo yenye urefu wa sekunde 15 imetumia kama dakika 2. Kwa hiyo clip inavyozidi kuwa ndefu na kulingana na uwezo wa kompyuta yako ndivyo itakavyochukua muda mrefu zaidi au muda mfupi zaidi. Kwa hiyo baada ya hapo tukiplay, kama unavyoweza kuona katika kona ambapo palipokuwa na mitikisiko sasa hivi pametulia kabisa. Kama unavyoweza kuona hapa katika effect ambayo tumeiweka warp stabilizer, kuna settings mbalimbali ambazo unazoweza kuzibadilisha. Unaweza uka command software ifanye kazi ya kustabilize peke yake, au stabilize na kucrop, yani stabilize afu pia ita crop, itakata, au unaweza ukaiset stabilize, crop na auto scale. Ukiweka stabilize and crop ita stabilize kama hivi, afu hii video inaweza kawa ilikatwa upande ili kupunguza ile mitikisiko. Kwa hiyo matokeo yake utakuja kuona kwamba kuna weusi fulani unaweza kubakia juu au juu na pembeni na vitu kama hivyo. Lakini pia hapa katika method unaweza kama hapa imeandikwa subspace warp, wewe ukiweka position itasababisha kutokea kwa weusi fulani katika border, na vitu vingine vyote unaweza ukaendelea kucheza nayo mwenyewe kwa kubadilisha settings tofauti tofauti ili kupata matokeo ambayo ni mazuri zaidi. Naamini kwamba umeenjoy tutorial hii ya leo na umeshajua ni jinsi gani unavyoweza kustabilize video zako, yani kutoa mitikisiko. Hivyo basi kama bado hujasubscribe, hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza button nyekundu na kwa kubonyeza kengele ili kuwa notified punde tu tutakapokuwa tukiweka tutorial katika channel yetu hii ya Gold Empire.